Kama unavyoona ni jasho linatiririka, ila mimi sina jasho, niko na bondia pembeni hapa, Allan Kamote ni bondia mkongwe kwa hapa Tanga na amefanya na Tanzania kwa ujumla, amefanya vitu vingi mpaka kufikia hii leo. Lakini nataka tuweze kujua, unajua tumesikia tetesi kwamba kuna pambano linakuja hivi karibuni, lakini tofauti na hapo, Allan Kamote, vipi bwana?
Ah, bana safi.
Vipi za kitambo?
Bwana za kitambo nzuri na salama, niko fiti kabisa, karibuni sana. Yes.
Bana, tunaona muda mrefu kidogo kama mlikuwa kimya.
Ya, ilikuwa kimya muda mrefu kwa sababu unajua umri unapozidi kwenda usiminyane. Unavuta pumzi, unavuta nguvu, unaingia tena na nguvu mpya. Yes, ndio nilikuwa nakifanya. Kwa hiyo mara kwanza nilipumzika 2008 kama sikosei, niliingia 2010 nikafanya mazito mpaka ubingwa wa dunia nikauacha hapa Tanga. Isitoshe nikapumzika tena, nikarudi tena nikafanya makuu, nikampiga mtu knockout mbaya hapo Ridochi, ano Mkwakwani. Na hivi pia nilipumzika kidogo baada ile corona na kitu gani na vitu gani viliingia nje ya uwezo. Kwa hiyo sasa hivi yes, new Kamote. Yeah.
Bana, kama unavyo chuma kwa chuma.
Chuma chuma kwa chuma. Yes.
Unasikia bwana, ni chuma kwa chuma, New Kamote. Sasa tunataka tuweze kufahamu. Sasa hivi tumeona kuna mabondia ambao wamekuwa wakichipukia naonekana kufanya vizuri na ni bondia mkongwe. Vipi unazungumziaje hawa vijana ambao wanachipukia kwenye mapambano tofauti tofauti?
Ninawapongeza kwanza kujitokeza katika mchezo huu wa ngumi. Kwanza ni mchezo huu kwanza yani kiufupi kwanza ni hatari, lakini unapofanya mazoezi, mafundisho mazuri, ile hatari na kuondokea, unakuwa unadumu muda mrefu, unaacha zinaa, una kila kitu, unasikiliza mapromota, unasikiliza makocha wako, walimu wako, yani unasikiliza wenzako, company unaipokea vizuri, yani unajifanya bwege ili mambo yako yaende vizuri. Yeah.
Siri yako kubwa ya kushinda mapambano mengi makubwa pamoja na kubakisha mkanda wa dunia hapa Tanga ni ipi hasa?
Kikubwa kwanza ni discipline. Yes, discipline kwanza, discipline ya mazoezi. Kwamba mimi nikiwa na fight, kwamba nikisimamia mazoezi, licha mwenyewe kusimamia, kwanza mimi mwenyewe nina ari ya kufanya mazoezi na kufanya vizuri. Kwa hiyo yani siri kubwa ni mazoezi, kusikiliza makocha na kusikiliza ushauri wa watu mbalimbali. Ndio maana nakuwa na kila fight ninashinda. Yes.
Tukielekea kwenye pambano letu la tarehe 26 ya mwezi huu wa pili hapa Tanga, hebu tuambie mpinzani wako ni nani?
Kwanza ninamshukuru mwandaji wa pambano hili Imu Bawaziri akishirikiana na mwenzake Mohamed Meme pamoja na wenzake katika ushauri Karume na wengine na wengine kadha wa kadha. Kwa hiyo ninashukuru kwamba wamekaa, iko tija ya kunirudisha mimi katika ring, kwa sababu wakija mazoezini wananiona bado nina uwezo. Tofauti na wale wengine wanaocheza katika maazamu, mnawaona wengine wako wachanga lakini bado hawaja improve. Kwa hiyo ninashukuru Mungu kwamba amenirudisha tena. Kwa hiyo shukrani yao itaonyesha siku ya tarehe 26 ndani ya Ridoch. Ya nitampiga mtu yani bila longolongo, kwa sababu wao wanasema huku ni Russia. Tanzania nzima wanasema Tanga ni Russia, ukienda utoki. Na kweli hii Russia hii sio kwamba Russia ya bla bla, ni kwamba Russia ya vitasa.
Shauri kweli.
Yeah, yani punch to punch. Eh? Punch to punch, chuma to chuma. Yeah, chuma kwa chuma. Kwa hiyo ni kwamba mtu akija huku anapigwa kihalali, anaenda zake.
Hakuna kulalamika.
No, no kulalamika. Ukipigwa kihalali walalamika nini? Kati ya bondia. Huwezi kulalamika. Kwa hiyo mtu paka afe. No.
Mpinzani wako anatokea wapi? Ni wa hapa hapa Tanzania au ni nje?
Ya mpinzani wangu ni wa Tanzania, tulifanya organize ya Malawi. Kwa hiyo Malawi ilishindikana kumpata agent wao kule. Kwa hiyo ametokea huyu anaitwa Jackson Malinyingi. Mimi sijawahi kumuona hivi kwa macho hivi, wala sijawahi kuona sura yake wala sijui, kwa sababu ni vijana wa sasa hivi. Ya, kwa hiyo namwambia yani yeye ni kwamba ni jasiri. Kwanza kuchukua kwanza jukumu la kukubali kucheza na Kamote. Kwanza hilo nampongeza. Yaani big up, yani bonge la bondia naweza kusema. Kwa sababu ukisema hivyo kuna mabondia wakubwa wazoefu walikataa kucheza na mimi. Mabondia 6 walikataa kucheza na mimi. Hatimaye pia akatokea huyo. Kwa hiyo ni kwamba akatokea moyo wa ujasiri. Kwa hiyo ni kwamba ana test bat yake. Kwa hiyo kama akinipiga Mungu kapenda. Lakini namwambiaje? This is Moscow. Yeah.
Bana, hii ni Moscow, Russia, hapa Tanga. Kamote ameshasema jamaa, mali nyingi akija tunazipunguza hapa zinakuwa mali chache.
Yes. Ah, tena hizo mali kishangaa pia anatafishwa.
Si ndio?
Yes.
Anarudi bila mali.
No, na bila mali yani. Yes, kwa sababu hii ni Russia, nasema Russia sio kwamba Russia kimizengwe mizengwe. Punch chuma tu chuma. Chuma kwa chuma. Ni kwamba unapigwa kitasa kweli kinaonekana kwamba mtu kashinda kihalali. Ndivyo ilivyo.
Upande wa mazoezi umejipangaje? Unajua sasa hivi ni muda mchache umebakia mpaka kuelekea siku ya pambano.
Ndio.
Najua kutakuwa na mapambano mengine ya utangulizi pamoja na watu wengine. Unawaambia nini sasa Wanatanga ambao wanatamani kumuona Kamote mpya akiwa kwenye ulingo akiwa anapambana?
Yes, nawaambia kwamba mazoezi yangu yanaendelea vizuri chini ya makocha takribani watano. Yupo Kadoda, wewe mwita Dosi au Lugos Lugongo. Kuna mwingine anaitwa Rajabu Maoja, yupo Mnyamisi Boxer, yupo Asmani Boxer, yupo Bonzo Mohamed, wengi wanamfahamu, yupo Saidi Mzenga. Kwa hiyo ni kwamba ni makocha wengi, kwa kila mtu ana ile experience yake ya kunifundisha. Kwa hiyo ni kwamba tuko pamoja nao wako pamoja. Kwa hiyo nashukuru Mungu kwamba naendelea vizuri kimazoezi. Yes.
Neno lako la kuambia Wanatanga ni lipi kuelekea siku ya tarehe 26?
Yaani kuanzia leo, yani leo hii tarehe 3. Yes. Yaani mtu achange 500 500, 300 300, mpaka siku ya mechi ni kwamba isiwe tabu ile kumfuata mtu bana mimi na shilingi 2000 bana mimi na shilingi bana mimi bure. Mwezi upo, mwezi mkubwa. Kiingilio shilingi 7,000, shilingi 10,000. Kwa hiyo ni kwamba hiyo ni promoter katoa kwa ajili ya watu wa Tanga wote waingie. Kwa hiyo ninaomba kwamba wajazane kwa wingi ndani ya ukumbi wa Radio Chiefs tosha, kwamba next fight ihamishwe kiwanja ama iwe Mkwakwani ama kiwanja chochote kikubwa. Kwa hiyo nawaomba kwamba wajitokeze kwa wingi, haswa wadau, wapenzi na support nyingi. Naomba support nyingi hasa kuanzia mazoezi, ndio support inayotakiwa kuanzia mazoezini mpaka siku ya mechi na baada ya mechi.
Mimi nikushukuru sana bwana Kamote.
Nashukuru sana.
Endelee kupakua kufanya mazoezi hapa ili mali nyingi akija sisi tunamkalisha.
Yeah. Yeah.
Bana mimi nimejaribu tu kugusa lakini hapa naona uzito wangu niwaachie wenyewe wenye kazi yao. Bana mimi ni Chris Kiondo ambaye yuko nyuma kamera ni Peters 255 na hii ni Thinkers TV. Lakini pia kabla sijamaliza nizungumze na kocha ambaye yeye huwa anasimamia mazoezi yote ya Kamote. Nataka utuambie kwa mazoezi ambayo Kamote anafanya kuelekea pambano lake la tarehe 26. Kama kocha unatuambia nini sasa sisi Wanatanga?
Kama mlivyosikia, chuma kwa chuma, yani sio kwamba chuma kwa chuma, sio plastiki kwa plastiki, yani ni mawe. Umeona? Allan Kamote amekaa kimya kimya kingi kina mshindo. Nawaambieni Watanzania, siku hiyo mje kwa wingi, yani mje kwa wingi kumshuhudia Allan Kamote mpya ambaye kwamba amekaa siku nyingi bila kucheza ngumi, alikuwa tunampika yani. Kwa hiyo tegemeeni starehe, tunaweza tukampiga mtu KO kama kawaida yetu yani.